Kanisa utafanyika kwa hii dunia ya zamani hii ya saa hii tuko nayo.
Sasa kwa sababu kwamba unyakuzi wa hii kanisa utafanyika katika ulimwengu huu, dunia hii ya sasa ambao tunao,
Christ Jesus, he will not touch down.
Kristo Yesu hatagusa chini.
Hapana, because this earth, it is not pure.
Hapana, kwa sababu dunia hii si safi,
And for this time, he is not coming to deliver, or he is not coming to save.
na wakati huu haji kutukomboa, haji kuokoa.
Hapana, he is not coming to pass through the torture of this world.
Hapana, haji kuyapitia mateso ya dunia hii.
He is coming to take away the bride,
Anakuja kumchukua bi harusi,
the one who accepted the work he did when he was here.
yule ambaye alikubali ile kazi aliyoitenda alipokuwa duniani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
My worry is one.
Wasiwasi yangu ni moja.
Will we be coming to church every Sunday, every day,
Je, tutakuwa tunakuja kanisani kila Jumapili, kila siku,
and we fail to recognize that for sure Jesus died for our sins,
na tukose kutambua ya kwamba kwa hakika Yesu alizifia dhambi zetu,
and decide to walk against sin?
na tuamue kufanya kazi dhidi ya dhambi, kinyume na dhambi?
Kinyume. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We need to walk against sin,
Tunapaswa kufanya kazi kinyume na dhambi,
to recognize the work of the cross of Jesus.
kutambua matendo ya msalaba wa Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. So that when he will come, we will
Haleluya. Ili ya kwamba atakapokuja